Alright, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. Leo ndo ile siku ambayo tulisubiri kwa hamu sana. Leo ndo siku ambayo tuliahidiana kwamba litakuwepo bonge la shughuli, bonge la tukio la mwamba Frexion. Kumtambulisha mke wake rasmi mbele ya jamii nzima, mbele ya watu wote, mbele ya kadamnasi la watu, mbele ya watu maelfu, kuweza kumuona wife material Frexion leo bana. Anatuwakilisha vyema sana baada ya kusaliti chama cha ubachela na kurudi kwenye chama kaka mtu. Kumba safari yako kama unavyomuona, huyo ni shemeji yetu mzuri, mpendwa, mrembo, ana kila kigezo cha kuwa mke wa Frexion, ana kila kigezo cha kuwa wife material wa Frexion. Bana, nilikwambia usiplani kukosa, maana leo shughuli ni nzito sana. Leo hatupoi, hatuboi, tupo active all time. Mimi ni Mtawa Oji na hapa ni fahari yako. Bana, maharusi wetu ndo hawa. Frexion, mambo vipi mwana?
Tunaitwa fresh brother.
Mambo vipi? Kama kawaida.
Sana.
Shem kama shem. Habari.
Kwanza jamani.
Bwana, karibu sana nyumbani kwetu, karibu sana nyumbani kwetu. Pana, unaambiwa ukipata mke umepata kitu chema, chombo chema. Umepata msiri wako. Umepata msiri wako, umepata mwandani wako. Hongera sana kwa Frexion na mke wake. Naongea nao kidogo, Mimi napenda umbea sana, napenda umbea sana. Shemeji, mambo vipi? Uko sawa? Sauti kidogo, sauti kidogo. Hongera sana, hongera sana. Hongera sana kwanza.
Mshikilie mume wako.
Sawa mama, sawa mama. Shemeji. Hongera sana.
Asante.
Una neno gani la kumwambia mume wako kabla ya kwenda kwenye shughuli nzima?
Nampenda tu.
Unampenda? Kweli eh? Sana kabisa.
Kweli? Hawa nataka kunichezea.
President, unapenda bwana, hongera bwana.
Asante brother.
Okay?
Asante.
Bwana, shughuli ni zetu na tunaendelea. Shemeji. Napenda nikuulize kitu kimoja tu, maana najua sitokuonaga tena kwenye media. Mimi napenda maswali langu moja. Huyu hapa ni msanii na shughuli zake unazijua. Na kama unavyojua maisha ya wasanii ni watu ambao wanakutana na watu wengi wengi sana. Hususan wanawake ma vixen. Utawezaje kulihandle ile swala? Na utawezaje kulimiliki? Azima vixen. Utawezaje kulihandle wivu wivu? Zile wivu wivu utawezaje kuzimiliki zile shemeji yetu?
Mimi siwezi nikajali nao.
Okay.
Najua yuko kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Ah, kumbe anajua hilo.
Alright. Bwana, anajua yupo kwenye kazi na hatajali nao. Itoshe kusema shughuli ndio imeanza. Kaka mtu, matukio yote tunayapata hapa Alobo Vibes. Tupo active all time. Kila tukio ukose kitu. Mimi ni Mtawa. Itoshe kusema, itoshe kuwatch, itoshe kuzungumza kuwa leo ndio shughuli nzima imeanza rasmi kabisa. Shughuli imeanza na tumekaka watu kama vile Alobo. Tumelikumbatia fahari letu kwa pamoja, tumekiwasha kwa pamoja, tumekiwakilisha vema, tumekuwakilisha vema ili uweze kupata kila tukio. Bana, mambo ya ndoa hayo, mambo ya ndoa hayo. Unaambiwa kama una wivu jinyonge, lakini tunaikumbatia fahari yetu na kuwakilisha vema kwamba Frexion kachukua wife, kachukua jiko. Tunaondoka Mangoto. Shut up, shut up, shut up. Ongera nyingi sana. Ongera nyingi sana, ongera nyingi sana. Ongera mlima, ongera Sekenke. Chapola kisikia Sekenke anachanganyikiwa. Wana, mimi ni Mtawa na kuwakilisha vyema. Kama unavyoona kumbi umejaa, watu wako nyomi, vibe ni mlima, vibe la kutosha. Sherehe ndio imeanza. Tuko wana wengi, masta kibao hapo hapa. Na tutaweza kuishi nao. Utaangalia kushoto kuna Dickson, yupo Wiz Kanga, Wiz Khalifa. Makofi mengi sana.